Chochote kile unachokifanya kinaweza kuletea mabadiliko makubwa sana kuliko ulionayo sasa hivi. Kuna namna tano unazoweza kuzitumia kupata mabadiliko ya haraka. Kwanza ni kubadilisha unachokifanya. Kama upo mahali pasipo sahihi, unaweza usifanikiwe. Unaweza ukakwama sio kwa sababu hauna uwezo, sio kwa sababu hauna kipaji, sio kwa sababu hauna juhudi, ni kwa sababu unafanya kitu kisicho sahihi. Kitu kisicho sahihi ni kile kitu ambacho sio passion yako, yaani ni kile kitu ambacho hukipendi. Unakuta unalazimishwa tu kukifanya. Inawezekana unajua kabisa kitu unachokifanya sio sahihi, ila unaogopa kukiacha na kufanya kitu kingine. Unaogopa gharama za kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini nakwambia, njia ya kwanza ya kupata mabadiliko ya haraka ni kujiuliza kwamba kitu unachokifanya ni sahihi. Ukijua sio sahihi, ni vyema kufanya mabadiliko ya haraka. Pili ni kubadili namna unavyofanya. Wakati mwingine unachofanya ni sahihi kabisa kwako, lakini namna unavyofanya unakosea. Inawezekana unafanya biashara ambayo ni sahihi kabisa, inawezekana huduma unayotoa ni sahihi kabisa, lakini kuna kitu fulani hujakiweka katika kile unachokifanya ili upate mabadiliko makubwa ambayo wewe ndio unayoyatafuta. Kwa hiyo swali la kujiuliza ni namna unavyofanya. Unafanya kwa usahihi? Wakati mwingine unatakiwa kuongeza tu teknolojia, au wakati mwingine unatakiwa kutumia mbinu mbadala. Tatu ni eneo ambalo unalofanyia. Kuna watu wapo katika maeneo ambayo sio sahihi kabisa. Inawezekana upo katika ofisi ambayo sio sahihi au eneo ambalo unalofanyia biashara sio sahihi kabisa. Kwa hiyo unapaswa kujiuliza kwamba eneo lilopo ni sahihi. Wengine walifanikiwa baada ya kubadilisha ofisi na kwenda ofisi nyingine. Wengine walifanikiwa baada ya kubadilisha eneo walilokuwa wanafanyia biashara. Usiogope gharama, maana gharama unayokwepa ni ndogo ukilinganisha na gharama na mateso utakayoyapata kwa kung'ang'ania kukaa katika eneo moja kwa muda mrefu. Nne ni watu unaoambatana nao. Kuna watu wanafanya vitu sahihi, wapo eneo sahihi na wanafanya kwa njia sahihi, lakini tatizo lao ni watu walioambatana nao wamekuwa ni kikwazo kwao kusonga mbele. Lakini tano ni kiwango cha juhudi ambacho unaweka. Kuna watu wengine wanafanya vitu sahihi, wanafanya kwa njia sahihi, wapo mahali sahihi na wameambatana na watu sahihi, lakini kiwango chao cha juhudi hakiendani kabisa na hakiwasaidii kupata mabadiliko. Hivyo unatakiwa uongeze bidii zaidi.